Kwa hiyo wamesema miezi miwili, mimi nimewapa miezi mingapi? Mitatu. Hapana, tutaonea. Hiyo miwili wakiweza kulipa ndani ya mwezi mmoja, well and good. Wakiweza kulipa ndani ya miezi miwili waliosema wao, sawa sawa. Sawa? Lakini haki yenu haitapotea hata siku hii. Ningekuja hapa wanasema kwamba hawatawalipa, mimi ningegombana nao. Lakini na wao wanasema tutalipa, lakini tumekwama hapa. Na mimi nipende kusema kwamba tuendelee kuwa na subira. Hata mimi kuna jamaa mmoja namdai na mwaka wa pili hapa hajalipa hela yake. Nikimtaja mnamjua wote, anamdai miaka miwili. Ni kwa sababu na mimi nafanya nini? Na subira. Lakini naendelea kuhakikishia kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha kwamba wafanyakazi mnarudi kazini pale mambo yote yatapokuwa yamefanya nini? Yameshamilika. Katai. Na niendelee kuomba. Kama uvumilivu umekuwa miezi mingapi? 20 na ngapi? 22. Wakituambia hata miezi mitatu. Mimi naweza nikasema naweza nikawapa hata miezi mingapi? Mitatu. Hiyo miwili simetoa nyinyi. Mimi nasema mingapi? Mitatu. Mwe mmewalipa hawa watu. Lakini na sisi kama serikali tutahakikisha kwamba kama kweli migogoro imeisha, strategic investor kapatikana, sisi Wizara ya Madini naomba niwahakikishie tutawapa full support kuhakikisha kwamba mgodi unaendelea kufanya kazi na watu mrudi kazini muendelee na kazi.
Taratibu wa sisi kujitambua na kujielewa. Naomba niwaambieni kitu kimoja. Kama kampuni ya Tanzanite One inahitaji watu wake na wafanyakazi wake, huu ndio msimu na huu ndio siku. Umeelewa? Niwaombe sote sisi kwa pamoja, sote sisi kwa pamoja, ifike siku, ifike siku, ifike siku. Labda tumekaa hatuwezi, sijui tumefanya nini, sijui haiwezi kupatikana, umeelewa? Tutapambana hata kama mtu anatakiwa awe 7, sijui amefikia ngapi, lakini tutapambana sisi tunavyojua kwamba haki ya mtu apate vipi. Umeelewa? Hatuko hapo kutapiliana. Imetukuta kitu fulani, kimbunga fulani kimekuja, kimetukuta kwenye 18 fulani, poa. Umeelewa? Ndio wananchi. Umeelewa? Kwa hiyo tunakaa, tunavuka na tunasonga mbele. Nachotaka niwaombe, tunaitwa, tuna mkutano mwingine, sawa, ya final. Kila mtu anatakiwa aende na mwenye msala wake akashike mswala, mwenye msalaba akashike msalaba, mwenye asiyekuwa na dini pia ombeombe hivyo hivyo, ili sasa sisi Mwenyezi Mungu ajalie serikali iwakubali hawa jamaa na jamaa wawe na ile shauku lao waliokuwa nao wametuonesha. Umeelewa? Dakika 15 watakaoingia. Yaani hivi tunavyoongea presentation nini kila kitu ameshapeleka. Sio kwamba tunaongea sijui watu wanakuja sijui wanakaa wanajadiliana hiyo. Umeelewa? Yote ilishapita. Na niwahakikishie watu wameteseka sana, gharama ni kubwa sana. Hapa okay, chakula tunaleta, saa nyingine anasema sijui maharage, sijui mtu anasema makande, lakini tunaleta kwa walinzi waliokuwa hapa kwa miaka miwili. Sawa? Hiyo budget nimewahi kuuliza nitoka hapa. Watu wanakaa kweli wanajitokea, wanajitolea maskini ya Mungu kulinda maeneo yao ambayo itawalinda wao, sisi na wengi tuliokuwa huko. Umeelewa? Nataka niwahakikishie hata sisi mtu akija akiniambia, sisi bwana, mimi sisi tumeingia kwenye uwekezaji. Tulipoingia ni wangapi hapa tulikuwa tunafahamiana kwamba kabla uwekezaji tunauziana mawe? Ni wangapi? Ni wangapi? Wangapi? Hata mmoja tulimfuata tukamwambia toka. Tulimfuata mtu tukamwambia toka. Sisi wabaguzi. Tulimfuata mtu tukamwambia toka. Sisi tunataka tuweke watu wetu TML wale wa zamani. Tulimfuata mtu tukamwambia toka. Ni kiburi gani tuliokuwa nayo? Hamna lolote. Baada ya uwekezaji tulikuwa strict na serious kwa sababu ni dhamana. Huyu ni mwanamke ambaye ilikuwa unampigia honi kabla ya kuolewa. Lakini baada ya kuingia kwenye uwekezaji ni mtu ana ndoa sasa. Umeelewa? Kwa kama utaenda na honi honi zako hawezi, umeelewa, haitawezekana. Kwa hiyo nataka niwaelimishe na niwaeleze ndugu zangu. Hii ni dakika za majeruhi. Tunapigwa mchanga macho. Itagawanywa ICT. Umeelewa? Itagawanywa. Kuna watu wamejipanga. Itaenda kugawanywa hii. Jasho zetu sisi na nyie. Sisi tuwaonee huruma nyie na nyie tuoneni sisi. Umeelewa? Sisi pia tunalia, lakini siwezi kuja kulia mbele yako. Kuna wengi watoto hawaendi skuli, hawaendi shuleni. Anashindwa kulipa school fees. Unamfanyia makusudi? Ni kwa sababu wewe pia hukupata mshahara. Sasa ufanye nini? Hivyo hivyo na sisi kama hatutachimba, hatutavuna, tutalipa nini? Ndio maana tumekamata hawa watu, tumekaa, tumekubaliana. Sijui kama itifaki itaruhusu, lakini tutakaa, tutaangalia kama chagueni watu 5.
Na tuombe sisi kamati zile tunazoenda kwenye majadiliano tuchukue na hawa hata kama ni watano, umeelewa, au wawili wanaweza kumeza maneno. Sisi tunakaa kimya, sio dharau. Tunakaa kimya kwa sababu tuna viapo. Tuje tukae tuongee vitu, tujiteleze kidogo hivi uonekane labda umeenda umeelewa? Itaharibu kila kitu. Sisi hatujiangalia sisi wenyewe. Anaweza katokea mtu hapa akanitukana mimi direct, sawa. Ameshamaliza, baada ya kunitukana mimi imeshaisha. Lakini mimi tusi langu moja litagharimu watu wengi. Mimi ubaya wangu mmoja utagharimu watu wengi. Umeelewa? Lazima nijitathmini sana ninapoongea kitu au ninaposema kitu. Kwa kama hujui la kuongea au uko katika uchungu au machungu, bora kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mwenzangu hapa, tumepita katika msoto mkubwa, na msoto huu sasa umemaliza tofauti zote hata kama zilikuwa zipo hapo nyuma. Wote waliokuwa wapo wataendelea kuwepo, na tutachapa kazi kutafuta maisha yetu na kumaliza matatizo yote yanayotukabili.
Kweli sawa, mishahara yenu ukweli haiko kwenye mifuko yetu sisi, sawa. Hatima yenu iko kwa mwekezaji ambaye tumekaa tukaongea naye na tukaeleza matatizo yenu, naye amekubali, amesema atalipa madeni yote ya wafanyakazi. Sasa mnachotaka ni nini?
Ya silence kidogo.
Kwani tusiwe pamoja? Mmevumilia muda gani? Ha? Miaka miwili. Hata mimi nafsi yangu labda ningeshindwa kuvumilia, lakini kwa kweli uvumilivu wenu mkubwa mno. Mimi nawapigia saluti. Ukiangalia passport, mimi passport yangu ni mpya, imekaribia kujaa, Mheshimiwa Waziri, kwa ajili ya kwenda kuwatetea hawa. Mimi ningeweza kuacha, sawa, labda nikakaa nikafanya shughuli zangu zingine, lakini naumiza kichwa usiku na mchana juu yenu nyinyi. Hatutaki ajira zenu ziishie kwenye mikono yetu. Hapana. Sisi tunataka ajira zenu ziendelee. Sawa.
Lakini ndio maana nimeomba kupitia hiki kikao tufikie maamuzi kwa ajili ya kujenga kampuni, lakini na sisi ambayo ni win-win situation kwamba mishahara tunapataje, lakini na kazi hii ambayo ndio utu wa mtu yeyote kufanya kazi. Maana hata Mungu amesema asiyefanya kazi na asile. Basi tuweze kuanza kazi. Ni hayo.
Sasa kuona ujio wenu tena, tukajua ile process sasa itakuwa imepata jibu kupitia hapa. Ndio maana sisi kuja kuwaona nyinyi sasa mmekuja, kwa kweli tukafurahi kuona kwamba na nyinyi mmekuja. Lakini kilio chetu kikubwa, narudia tena, ni mishahara yetu kuweza kulipwa. Lakini kabla hapo kidogo naomba kitu kidogo tu nimalizie.
Tulikupa muda wa kuongea wewe mpaka mwisho. Wewe maliza.
Ndio. Haya. Wakati sisi tuko nje sote tukiwa nje, tunaamini kwamba hapa hakukuwa na shughuli yoyote ya kufanya, hakukuwa na kazi yoyote ya kufanya. Ndio maana nimetaja maeneo matatu, tuna kazi makundi matatu.